Hayawi hayawi sasa yamekuwa ni msemo ambao mara nyingi sana unatumika kwenye maharusi kwa pale ambapo mmesubiri muda mrefu kuona kwamba lini ndoa, lini ndoa itashindikana, itashindikana, lakini baadaye jambo likatiki na wote mkawa mnashuhudia. Lakini naomba niupindue msemo huu sasa hivi, si kwamba nazungumzia kwa habari ya ndoa, bali nazungumzia kwa habari ama kwa upande wa Harmonize pamoja na Kajala. Ni jambo ambalo watu wengi sana walilipiga vita, na pale Harmonize aliposema kwamba akimkubalia tu Kajala atamfanya kuwa mke wake na meneja wake, watu wengi sana walibisha na kufikiria pengine ni uongo. Lakini sasa hivi ni rasmi, Harmonize ameanza kabisa kuthibitisha zile kauli zake, kile ambacho alikiahidi kwa maneno sasa hivi ameanza kuvipeleka kwa matendo. Ameanza na kumfanya Kajala kuwa meneja wake, kama ambavyo alidai kwamba once you accept my apologies, basi utakuwa meneja wangu, la pia nitakufanya kuwa mke moja kwa moja, kwa sababu umeonekana ni mwanamke ambaye una umuhimu sana katika maisha yangu. Na sasa nakuja kukutangazia rasmi kabisa kwamba muigizaji Kajala Masanja, mama yake na Paula, sasa hivi ni rasmi ndiye CEO wa Konde Gang, ama ndiye manager, bana, yani manager kabisa wa Harmonize, unaona. Na hili limewekwa wazi, sio kwa Harmonize peke yake. Tukusogezea hiyo story tukasema kwamba pale ambapo Kajala like yake ilionekana kwenye post ya Harmonize, ile post alikuwa anazungumzia kwa maana ya Kajala sasa hivi ndiye bosi wake, booking zote zifanywe kupitia Kajala na mameneja wengine ambao aliwatambulisha pale akiwemo Chopa. Sasa leo hii imekuja kuthibitishwa ama imewekwa wazi na mmoja wa mameneja wa Konde Gang hapo anaenda kwa jina la Chopa TZ kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu Chopa ameandika, bana, allow me to welcome in management team new CEO and manager. Can you imagine? New CEO and manager Kajala, I am excited to work with you, Shem. Alafu akaandika Konde Gang for you. Unaona, alafu akamtagi pale Harmonize. Ndio kitu ambacho alikiandika, anasema kwamba hebu niruhusu kumkaribisha kukaribisha management team, yani kwa maana ya kwamba kwenye management humo kuna mtu mwingine ambaye ameingia naye ni CEO mpya. CEO unajua ni kama mkurugenzi fulani hivi, unaona. Kwa hiyo anasema ni CEO mpya na pia ni manager ambaye ni Kajala. Nakwambia amefurahi sana kumkaribisha na kufanya kazi pamoja na shemeji yake. Mara nyingi sana ma CEO ama manager wanakuwa ni watu wa karibu sana na mtu fulani ama mtu husika, unajua. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Harmonize ameamua kweli kumfanya Kajala kuwa ndiye CEO, na huyu Chopa anamkaribisha kama shemeji yake na anakuambia anafurahi sana kufanya kazi na shemeji yake. Harmonize alikuja kucomment hapo ambapo Chopa aliweza kuweka hiyo caption akimkaribisha Kajala sasa rasmi. Hii sasa wengine pengine wanaweza kaamini kwa sababu akiandika Harmonize watu wanaona ni kama maneno tu, ameshajua kujimwamba fire, ameshazoea kufanya vitu kama hivyo, lakini hapa anakuja kutuambia huyu ambaye pia ni manager anasema kwamba amemkaribisha shemeji yake. Na uzuri zaidi kwenye hiyo posti Kajala naye ameweza kuachia comment yake. Ina maana hayo aliyoandikwa sio ya uongo. Unajua ogopa sana kwamba muandike mtu ama ufanye kitu azifu mtu fulani amekubali alafu akakaa kimya. Mara nyingi sana huwa haileti ule uthibitisho wa ukweli wa jambo. Lakini hapa Kajala ameweza kulike, I mean, ameweza kucomment kama ambavyo aliweza kucomment kwenye posti za hivi karibuni za Harmonize, na pia like yake kuonekana. Ni jambo ambalo sasa linawapa hamasa watu kuamini kwamba haya mambo ni kweli yapo serious na ni kweli Kajala amerudi. Sasa hapa kwenye hii posti Harmonize amecomment akaandika big team big dream. Yes, Harmonize amecomment akaandika big team big dream. Kajala alikuja akacomment na yeye hapo ambapo amekaribishwa na huyo Chopa. Aliweka vi-emoji vya fire na mikono juu ku appreciate kwa maana kwamba yes, this is it. Watu wakasema jamani, karibu shemu wetu. Watu wengi sana wakasema jamani, hapa nimeona nguvu ya kusali kwako Mama P, Mama Kajala aka shemeji la dunia. Unaona, wengine Shukuru pia kwa kumsamehe hata Harmonize na mambo mengine kama hayo. Kwa watu wengi pia wamefurahishwa na hili na kumwanza kumuita kwamba Kajala ndiye meneja wa dunia. Kajala ndiye meneja wa dunia kwa sasa. Huyu anasema Kajala jamani, na furaha kama mimi ndo kama mimi ndo nimerudiana. Mungu awabariki na wape mwisho mwema. Wengine wanasema kwamba wanamwambia Kajala sasa kwa kuwa umerudi, embu mshauri Harmonize aache mambo ya kitoto kwa sababu sasa hivi ni mtu mzima, na kusema kwamba tunakupenda shemu wetu. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini ukiachana na hilo pia kuna hii comment ya DJ7, DJ wake Harmonize, naye pia amefurahi, anasema kwamba mitonyo tunachukua kwa mama sasa. Sasa kama yeye ndio CEO na manager, ina maana pesa zote sasa hivi mishahara yote wanakuwa wanaipokea kutoka kwa Kajala. Ndiye mtunza pesa, ndiye mtunza kila kitu. Yani unajua iko cheo ni kikubwa sana katika ofisi, ukipewa cheo iko jua kwamba wewe ni mkubwa sana. Kwa hiyo Kajala moja kwa moja Harmonize ameanza kuthibitisha yale ambayo aliyasema kwa maneno, sasa hivi ameweka kwenye vitendo. Tusubiri tu tarehe 25 ya mwezi wa 6 alituambia kwamba kuna jambo kubwa, siku ambayo anatoa ratiba yake ya show hapa, ratiba yake ya show siku ile ambayo hata Kajala alionekana akilike kwenye hiyo comment ya Harmonize, alisema Dar es Salaam tarehe 25 mwezi wa 6 ni family party, akaweka pale baba, mama na mtoto. Kutakuwa ni family party ambayo hatujui hiyo family party itakuwa inahusu nini. Je, ndo kumtambulisha rasmi Kajala ama kutuwekea hadharani kabisa kwamba ndo vile yani sasa hivi wamerudi, ama ndio ndoa ama ni nini? Mambo ni mengi sana, lakini kwenye hii post pia ndo alituambia kabisa for more booking check my woman my manager, yani tumcheki mwanamke wake ambaye ni bosi na manager, bosi manager Kajala bana, and best female manager Mjerumani. Kwa hiyo aliweza kuweka hizi. Kwa ni dhahiri kabisa kwamba watu hawa wako sawa, wamerudiana na mambo yao yanaendelea kama vile ambavyo alitu promise. Mambo ni mengi kweli kweli na muda ni mchache. Huyu kwa sasa hivi ndiye I mean, huyu kwa sasa ndiye manager sasa wa Diamond. I mean, kumradhi. Huyu kwa sasa ndiye manager wake Harmonize kwa booking zote, wafanyakazi wote, mishahara yote itakuwa inapitia hapa. Hakika siku zote ndio maana unaambiwa msamaha una nguvu sana. Unapomsamehe mtu baraka nyingi sana zinakuwa zinakujia, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinafungiwa katika kusamehe. Pengine haya yote anastahili Kajala. Light kama asingesamehe haya yote angeyapatia wapi? Huku wengine wakisema kwamba amesamehe kutokana na haya yote ambayo aliahidiwa kwamba yaweze kutimia. Yes, na ni kweli yameweza kutimia. Kwa manager sio jambo dogo, lakini pia amesamehe kwa upendo wake kabisa, kwa sababu ukijaribu kupitia kwenye Insta stories zake Kajala kuna ujumbe nyingi sana ambazo anaziandika even Instagram kwamba hayo yote ameyafanya kwa furaha yake. Nyie wote mmeendelea kuongea huko, wengi sana wamemshauri, watu wa karibu, pengine hata na ndugu zake, lakini kwake yeye ameona bora kuifuata furaha yangu, na ni jambo ambalo linalotakiwa. Siku zote ambiwa raha jipe mwenyewe, watu wataongea watafanya nini, lakini wewe mwenyewe ndio unajua nafsi yako. Kukaa kuwasikiliza watu alafu moyoni mwako unaumia ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kukiishi katika maisha haya mafupi tulionayo wanadamu. Anyway, achilia komenti yako, nawe umefurahishwa kwa Kajala kutambulishwa kwamba ndiye new manager, CEO and yani ni boss manager, tuseme hivyo tu kuconclude hivyo. Kwako limekufurahisha, unaona atazingua kwenye hiyo nafasi? Achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joy.